الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu aliona kuwa tayari tumeingiliwa na masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibadallah, Aisha radhiyallahu anha akimueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa katika masiku haya 10, yasema qalat radhiyallahu anha: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr ahya al-layla wa ayqadha ahlahu وجد وشد المئزر، متفق عليه. Alikuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yanapoingia masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani, ahya al-laila, katika masiku yote ya Ramadhani ya mwezi mzima, yale 10 ya mwisho alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya ibada usiku mzima bila kulala. Ahya al-laila, akihuisha usiku mzima katika ibada. Wa ayqadha ahlahu, na alikuwa akiwaamsha wake zake ili kufanya ibada. Wajadda, na akifanya bidii sallallahu alaihi wasallam katika ibada sana. Washadda almizar, na hii kama wanavyotaja wanaovioni ni kinaya na kuwa ajiweka mbali na wake zake ili kutafarrak kwa ajili ya ibada. Huyu ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر, amesamehewa madhambi yote yaliyopita na yatakayokuja. Na pamoja na hayo alikuwa akijibidisha sana katika ibada katika masiku haya. Je, mimi na wewe tutakuwa vipi katika masiku haya 10? Je, ndio wakati sasa wa watu kujishughulisha katika kujiandaa kwa ajili ya Idi ambayo mwezi wa Ramadhani wake haikufanyiwa ibada? Tutasherehekea nini siku ya Eid ikiwa sisi hatukuutumia kisawasawa mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya ibada? Ibadallah, katika ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana mwezi wa Ramadhani. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، رواه البخاري ومسلم. Yoyote atakayesimama na kufanya ibada ya usiku katika mwezi wa Ramadhani akiwa na iman kuwa ni amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yote yaliyopita. Ibadallah, ikiwa fursa ya kusimama usiku itakushinda ama wachelea kuwa itakushinda, kumbuka hii hadith عن عثمان بن عفان رضي الله عنه في صحيح مسلم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما قام الليل كله. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atakayeswali swala ya isha kwa jamaa, huyu ni kana kwamba amesimama nusu ya usiku kufanya ibada. Waman salla as-subha fi jama'atin fakaannama qama al-layla.
Kisha swali na salatu alfajri kwa jamaa, basi huyu ni kana kwamba amesimama usiku mzima. Salatu al-isha kwa jamaa ni nusu ya usiku, salatu alfajri kwa jamaa ni nusu ya pili ya usiku, aisabiwa amesimama usiku mzima. La aqal, akhi fillah, usikose angalau siku zote hizi zilizobakia, usikose salatu al-isha kwa jamaa na usikose salatu al-fajri kwa jamaa. Ikiwa imetokea ubinadamu umepitikiwa kufanya ibada katika usiku huo, hukosi ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tadhakkaru qawla an-nabii sallallahu alayhi wasallam: man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Katika masiku haya 10 kuna usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sura nzima kueleza fadhila yake, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Na katika wasifu Allah subhanahu wa ta'ala aliyosifu usiku huu, lailatul qadri khairun min alf shahr. Lailatul qadri ibada ndani yake ni bora kuliko miezi 1000 ambayo ni zaidi ya miaka 80 ya ibada. Ibada Allah, wallahi ni fursa ya dhahabu, atakayepoteza asijilaumu isipokuwa nafsi yake. Allah Allah, ibadallah, tumeumbwa kwa malengo ya ibada na ni mausimu wa ibada. Tuchangamke katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujua kuwa ibada katika haya masiku ikawa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujishindia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا.